Hivi unamjua yule rafiki yangu Mama Koba?
Eh, namjua vizuri.
Si nilikwambia mtoto wake amepotea? Nilikwambia bwana, utakuwa umesahau.
Sawa.
Sasa mtoto wake mpaka saizi bado hajapatikana.
Ndio.
Pia anahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwetu. Kama mwanafamilia, kama rafiki, kama jamaa. Tujue tunafanyaje ili kumsaidia kabla hujaondoka.
Sawa.
Tujitahidi ili yule kijana aweze kupatikana.
Nilikuwa nataka baba nikuulize mke wangu kitu kimoja.
Ndiyo baba.
Huyo Koba amepotea, shida ni nini? Mapenzi?
Mapenzi mume wangu.
Mapenzi?
Ndiyo. Yaani yule huyo binti anaitwa Amina. Sijui alikuwa na mahusiano naye. Hata sijajua, yani sijajua mvurugano hapo umeendaje endaje. Lakini sosi kubwa ni mapenzi. Alafu mume wangu leo umependeza.
Si unajua bwana, hivi vitu vyako mke wangu. Yaani bila wewe.
Leo utoki.
Yaani bila wewe. Haya mambo yote unayoona hivi ni kwa ajili yangu wewe kipenzi changu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Okay, tuachane na hayo. Unajua sisi kama familia basi najua una ukaribu sana na Mama Koba. Mimi naona ungejaribu kumvuta awe moja ya familia. Huyu anahitaji maombi. Yaani anahitaji maombi, sio kisa mapenzi mtoto atoroke au hivi na hivi. Anahitaji maombi. Kwa hiyo tukimleta akiwa moja ya familia pia tutamuongoza mambo ya kiimani.
Mama, kama kuna sehemu huyo Amina mnayemzungumzia nishawahi kumuona.
Be. Amina?
Ndiyo.
Wewe unamjua Amina?
Ndiyo.
Ulimuona wapi?
Alikuwa anazungumzia masuala kuhusu Koba. Ndiyo.
He? Unapakumbuka ulipomuona mwanangu?
Ndiyo.
Tushapata mwanga sasa. Ni vizuri zaidi. Siku nyingine ukimuona unakuja kuniambia.
Sawa mama.
Eh.
Hata wakati natoka shule nikamwona Amina.
Kweli?
Ameshika hadi picha ya Koba, anamuulizia Koba.
Ha?
Afu akaingia nyumba moja hivi. Nilipotoka shule lakini sikuijua, afu mimi nikaendelea na safari yangu.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Tutalifanyia kazi hilo.
Sawa.
Wanangu. Wanangu.
Ndio baba.
Narudia tena wanangu. Labeka.
Baba. Yes.
Nakupenda sana mwanangu.
Ndio.
Elias.
Ndio baba.
Pia wewe nakupenda.
Ndio.
Mimi ninachohitaji kutoka kwenu, tusikilizane. Mnisikilize, mimi ni baba yenu. Pia Labeka nishakuahidi kwamba nitakufungulia duka la jumla. Yaani vitu vya kuuza jumla, sitaki rejareja.
Ndio.
Ila kinachotakiwa kwamba unisikilize baba yako na mipango mizuri na wewe.
Sawa baba.
Sawa?
Ndio.
Sawa?
Sawa baba.
Ila sio mimi nakupa vitu au nakufungulia duka, wewe unatoa vitu vya ndani unawapelekea watu nje. Inakuwa sija kawakuta kama iliyokuta wenzetu. Mke wangu.
Ndio mama.
La Azizi.
Niambie.
Nyonga mkaliaini. Hakuna kama wewe. Na nimeongea mengi sana juu ya familia. Mimi naipenda sana familia yangu. Na sipendi familia yangu nione imeharibikiwa.
Ndio.
Au familia yangu ikawa inateseka kati angali mimi bado ni mtu mzima na pia hivyo. Kwa hiyo nahitaji familia yangu nielewe katika maadili yaliyonyooka. Elias.
Ndio baba.
Mwanangu. Mwanangu, wewe ni mtoto wa kiume familia hii. Nategemea sana uchukue akili yangu mimi. Mama yako huyo hapa. Mama yako huyo hapa. Ingekuwa ni mtu wa kuzugazuga na kutembea tembea hovyo, msingepata mama bora kama huyu na msingepata baba bora kama huyu. Kwa hiyo tunawataka tuwajenge katika maadili mazuri. Kwa hiyo naomba sana yashike sana maneno ya mama yako, usisahau hekima yote ile kama Biblia inavyosema mwanangu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Nakupenda sana. Najua ndoto zako unahitaji kuwa dereva gari. Ila mimi sipendi kuona unaonyesha magari haya madogo madogo. Nataka magari ya serikali. Kwa mimi na connection nzuri, nitakufanyia mwanangu mazuri na utafurahia. Ila soma kwanza elimu, yani kazi bila elimu hakuna. Soma kwanza, ukishasoma mambo yote utayakuta. Vile vile Labeka, kama nilivyokuambia, najua wewe unahitaji kuwa mfanyabiashara. Mimi sitaki uwe mfanyabiashara mdogo mdogo. Nahitaji uwe mfanyabiashara mkubwa na sihitaji vitu rejareja, nataka vitu vya jumla, kwamba upate pesa nyingi na vile vile nikukamilishie ndoto zako mwanangu. Nakupenda sana Labeka.
Nakupenda pia baba.
Sawa sawa. Na hayo maneno yaendelee kuishi ndani ya moyo wako, naamini kwamba upo na baba bora. Sisi hapa ni familia nzuri. Mimi of course nampenda sana mama yenu na napenda familia yote. Cha msingi nicho tusikilizane ili tuwape vitu ambavyo vimenyooka wanangu.
Sawa eh? Narudi tena kwako mke wangu.
Ndio mume wangu.
Najua niliyoongea hapa na yote tuliyozungumza hapa ni juu ya kujenga familia yetu.
Ndio.
Sasa basi, kama mimi baba nahitaji haya tuliyozungumza tuendelee nayo, tuyafanyie kazi. Na mimi ni mtu wa kutoka toka kama unavyojua. Ni mwinjilisti wa kanisa, lakini ni mtu wa kutoka toka hapa na kwenda huko na kwenda huko, na hivi karibuni nishakwambia kwamba huyu mwanangu wa kiume Elias ni lazima ataanza shule ya awali Marekani.
Ndio. Form 1 hiyo.
Form 1 Marekani.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Umenielewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo tuyazingatie haya niliyokuambia.
Sawa, lakini
Naam.
tunafanyaje sasa kuhusu
What?